Kuna watu ambao wanatembea wakienda boma kwa boma, wanaonekana ni wana Jubilee na wananunua, sijui kama ni kununua, wanaongelesha watu wawapatie ID zao na wapatie shilingi fulani, sijui shilingi ni ngapi, wengine wanasema 1,000 hata 2,000, na wanawapatia ID yao na kupatia ID yake na wanaambiwa wataiweka vizuri, siku ya kura wataipata, waende wapige kura. Ukweli ni kwamba inaonekana wanatoa hizo ID cards ndio wananchi wasiwe na ID card siku ya kupiga kura na wakose kupiga kura. Ni njia moja ya kufinya kura zetu huko chini. Na hapa tuna wagombea wawili wa Jubilee. Tuna mgombea mmoja wa Jubilee Party Bwana Leo Nyongesa, na mwingine wa Jubilee Party ingine inaitwa Labour Party, Chris Okemo. Hasa Chris Okemo ndio inaonekana watu wake wana hiyo tabia ya ununuzi kubwa sana. Na mimi ningeomba kuwaelezea watu wetu kwamba usikubali ID card yako ichukuliwe na mtu yeyote kwa njia yoyote kwa sababu yoyote. Hiyo ni right yako, ID ni yako mwenyewe binafsi. Kama huna hiyo ID hutaweza kupiga kura, na ukipatikana na matatizo mengine ambayo wanataka lazima uwe na ID hutakuwa nayo, na mtu akichukua ID yako atakurudisha naweza akaipoteza. Kwa hivyo ningeomba IEBC nao wawe waangalifu sana, wana uwezo, wanajua nini naendelea. Huku kwetu hii imeanza, imeenea sana hasa hapa Nambale, na nadhani inaweza kuwa inaendelea kwenye sehemu eneo nyingine za bunge. Kwa hivyo that's the first very very serious matter ambayo inaanza kufanyika kwetu hapa Nambale. Tutawaelezea rasmi wana IEBC na tutaelezea polisi pia wachunguze nini naendelea.